Kutokana hapa, yani system inatembea kutoka hapa mpaka kule iko wazi. Na nyinyi hapa tunakusanya fedha kila siku. Lakini licha ya fedha hii ni huduma, swala la usafi ni jambo. Hapo sijaingia katika banda la ngozi pale. Ukienda katika banda la ngozi pale utakuta mambo mengine mengine ya ajabu. Kwa hiyo niwaambie kwamba machinjio yenu, management yenu ni poor. Kwa hiyo jambo la kwanza, ajenda ya kurekebisha kule ifanyike. Lakini jambo la pili, siwezi nimepita hapa alafu nakuja siku nyingine nakuta mfereji kama huu. Tafuteni design, si una engineer? Engineer wako yuko wapi? Yuko wapi? Yeah. Muangalie jinsi gani kufanya hata kuhakikisha huu mfereji mna uprotect kwa jinsi yote. Hata mkishindwa kutengeneza slabu, hata mtafute sheet za chuma za kuweza kukava kwa vipande. Sawa, kama ni mifuniko ya kuweza kule. Hata wauza nyama wenyewe si nani, wengine wanalalamika mabanda haya nani, haya sitaki kuingilia huko.
Na maji mkuu, hatuna maji ya kunyweshea mifugo yetu.
Na maji hakuna. Hiyo sasa akija waziri wa mifugo atazungumza mambo ya maji. Lakini mimi nazungumza swala nini la usafi wa mazingira. Hapa mazingira yenu sio masafi. Umeelewa? Afisa mifugo, wewe ndio mshauri, sawa? Ukienda katika baraza peleka bajeti kwamba mimi nina machinjio natunza lakini 1 2 3. Ili mradi CMT kwanza ikakatalia, alafu katika baraza la madiwani na kamati ya fedha fanye ikatae, lakini ushafikisha ujumbe kama wewe afisa nini mifugo. Huwezi ukawa afisa mifugo alafu una nani? Na afisa mazingira, afisa mazingira wangu. Na wewe afisa mazingira, huwezi kila siku afisa mazingira alafu unakuja hapa. Kama sio? Lazima hii kitu iwe katika mazingira mazuri. Kwa hiyo natoa wiki moja. Sawa? Kwanza ajenda ya kule nini? Hali irekebishwe, usafi urekebishwe. Alafu hii ajenda hii mkurugenzi natoa mwezi mmoja. Sitaki kuona madamu haya yanatembea nini yako wazi. Tuko pamoja? Hapa natoa mwezi mmoja mrekebishe hii. Leo ninapozungumza ni tarehe ngapi?
Tarehe 12.
12. Mpaka tarehe 15 nipate taarifa huu mfereji umefanyaje, umerekebishwa vizuri. Sitaki kuona madamu hivi yanapita katika mazingira ya watu. Tena kule chini sijaenda kuangalia. Nikienda kule kuangalia tena kuna issue nyingine vile vile. Hayo maji yakitokana hapo yanatiririka yanaenda kwa wapi? Sio tumeelewana jamani? Nataka mfanye marekebisho haya. Sawa? Hii issue ya ukosekanaji wa maji hii nani ajenda ya msingi. Hivi kwa nini watu hapa wana ng'ombe alafu wanashindwa kupata maji ya kunani? Vitu vingi ni simple tu. Lakini sasa hii sitaki kuingilia sababu ni component ya mwenzangu wa waziri wa nini? Wa mifugo. Mimi nazungumzia ajenda nini? Ya kimazingira hapa. Mazingira yenu sio rafiki. Kwa hiyo nimetoa wiki moja swala la usafi pale, nimetoa mwezi mmoja huu mfereji mtengeneze, tafuteni hata shiti zile kubwa za chuma mkate na mafundi welding watafanya vizuri, au mkitengeneza slabu mtavyojua nyinyi. Ila sitaki kuona kwamba damu hii inatembea hadharani hapa inapita. Tumeelewana jamani? Haya, tuende seti ya pili.